Naam, habari za wakati huu, karibu tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali kinachoendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Vita kati ya waasi wa M23 na jeshi la DRC, idadi ya watu waliopoteza maisha ikifikia zaidi ya watu 3,000, wengine zaidi ya 4,000 wakijeruhiwa, lakini pia maelfu ya watu wakiyakimbia makazi yao. Tangu mzozo ulipoanza na waasi wa M23 wakifanikiwa kuuteka mji wa Goma, mji mkubwa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini pia mji muhimu wa kibiashara, huku madini muhimu yakichimbwa katika mji huo, na baadaye kuelekea katika mji wa Bukavu, lakini wakiwa njiani wamefanikiwa kuteka mji wa Nyabibwe. Rwanda imekuwa ikihusishwa kuwaunga mkono waasi hao wa M23 ambao wanaonekana kuwa na nguvu kubwa tofauti na mwaka wa 2012 na mwaka wa 2013. Idadi ya watu ambao wamepoteza maisha ikiongezeka kuwa kubwa, lakini pia majeruhi wakizidi kuongezeka. SADC pamoja na EAC wamekutana kufanya mazungumzo na kutafuta suluhisho la kutatua mgogoro ambao unaendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku Rais wa Rwanda Paul Kagame akikanusha mara kwa mara ya kwamba wanajeshi wake hawahusiki katika mzozo ambao unaendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mataifa kadhaa wamekuwa wakiihusisha Rwanda pamoja na jeshi lake kuwaunga mkono waasi wa M23, huku ikisadikika kuwa wanajeshi wa Rwanda ambao wanawaunga mkono waasi idadi yao inaweza kufikia hadi wanajeshi 4,000. Lakini pia duru zinasema maelfu ya wanajeshi wa Rwanda waliuawa wakiwaunga mkono waasi wa M23 mashariki mwa Kongo na hivyo kuzidisha shinikizo kwa Kigali. Mamia ya wanajeshi wa Rwanda wameuawa wakati wa operesheni za siri mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jambo linalopingana na madai ya Kigali kwamba wanajeshi wake hawahusiki katika vita huko DRC. Duru nyingi za kisayansi, kijeshi na kidiplomasia zinasema kwamba idadi kubwa ya wanajeshi kutoka jeshi la ulinzi la Rwanda wamefariki wakiunga mkono mashambulizi ya waasi wa M23 nchini DRC. Picha ya satelaiti ya kaburi moja la kijeshi katika mji mkuu wa Rwanda wa Kigali inaonyesha takribani makaburi 600 yamechimbwa tangu M23 wakisaidiwa na wanajeshi wa Rwanda kuanza tena operesheni ndani ya DRC miaka 3 iliyopita. Maafisa wawili wa ngazi za juu wa ujasusi wenye ufahamu wa jeshi la Rwanda wanasema hasara ya kweli iliyoipata Rwanda huenda ikafikia maelfu, lakini kubana watu mahususi ni changamoto. Chanzo kingine cha juu kinasema idadi ya wanajeshi wa Rwanda waliokufa walizikwa kwa siri katika makaburi ya halaiki nchini DRC wakati haikuwezekana kurejesha miili yao kuvuka mpaka na kurudi Rwanda. Wanasema kuwa familia zilipewa majeneza matupu wakati maiti hazingeweza kurejeshwa. Sio wanajeshi wote walioangamia nchini DRC waliweza kurejeshwa makwao, hasa katika maeneo yaliyokumbwa na moto. Wengine walizikwa kwenye makaburi ya pamoja, wanaongeza. Majeruhi wa Rwanda ni wengi kiasi kwamba mrengo mpya umejengwa katika hospitali ya kijeshi ya Kigali ili kukabiliana nao. Chumba chake cha kuhifadhi maiti kimejaa, chanzo kilisema. Rwanda inaendelea kukanusha kuwa majeshi yake yamevuka hadi DRC. Imekanusha mara kwa mara kuhusika katika kuwaunga mkono waasi wa M23 na haijawahi kukiri kuwa wanajeshi wake wamekufa katika mzozo huo. Mtaalamu wa Umoja wa Mataifa, hata hivyo, wanasema jeshi la Rwanda liko katika udhibiti wa kweli wa waasi wa M23 ambao mwezi uliopita waliuteka mji wa Goma, mji mkuu wa jimbo la Kivu Kaskazini, na kudhibiti eneo la DRC ambalo ni sawa na karibu nusu ya ukubwa wa Rwanda yenyewe. Ufichuzi kuhusu idadi ya vifo vya wanajeshi wa Rwanda utazidisha shinikizo kwa Kigali kuelekea kile ambacho viongozi wa SADC na EAC wamekutana jijini Dar es Salaam, Tanzania, kujadili namna ya kutatua changamoto na mzozo unaoendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Vyanzo vya kidiplomasia vinasema idadi halisi ya Wanyarwanda waliofariki Ushahidi wa ushiriki endelevu wa mstari wa mbele itakuwa mbaya sana kwa rais wa Rwanda Paul Kagame. Emmanuel Ngabo ambaye anaendesha kundi nchini Ufaransa liitwalo ARC, yani Rwandan Alliance for Change, anasema amepokea dalili nyingi kutoka kwa wazazi wenye huzuni kwamba idadi kubwa ya Wanyarwanda wameuawa. Kuna miili mingi sana inayohitaji kufanyiwa kazi. Kuna foleni ya familia zinazosubiri kuzikwa hivi kwamba wanaruhusiwa dakika 30 tu kando ya kaburi. Ngabo si jina lake halisi, anaongeza. Majeneza huwa yanafungwa ama kwa sababu askari wamejeruhiwa vibaya sana au wameungua hata hawatambuliki, au kwa kuwa ndani boksi lipo tupu na hakuna mtu yeyote. Tunasikia kwamba watu binafsi mara nyingi huzikwa mahali wanapoanguka nchini Kongo. Maafisa wanarudishwa kuzikwa huko Kanombe, makaburi ya kijeshi huko Kigali. Picha za satelaiti za Kanombe kuanzia Agosti mwaka 2021 kabla ya kuanza kwa mzozo wa M23 na nyingine iliyopigwa tarehe 15 Disemba mwaka 2024 kabla ya waasi kuteka Goma mnamo Januari tarehe 27 inaonekana kuonyesha ongezeko kubwa la idadi ya makaburi huko. Maeneo mawili haswa yanayoonyesha kuongezeka kwa makaburi tangu mzozo huo uanze, moja kaskazini mwa makaburi inaonekana kuonyesha makaburi mapya 100 na kuongezeka mara mbili kwa idadi katika sehemu hiyo. Upande wa kusini angalau makaburi mapya 500 yanaweza kuonekana. Idadi kubwa huenda imechimbwa tangu picha hiyo ilipopigwa mwishoni mwa mwaka jana. Jalada la wingu, hata hivyo, lilizuia majaribio ya kupata picha ya hivi majuzi zaidi ya Kanombe. Mwezi uliopita uliashiria awamu ya umwagaji damu zaidi ya mzozo huo, huku msukumo mpya wa M23 na jeshi la Rwanda ukiteka mji wa Minova na Sake pamoja na Goma. Umoja wa Mataifa unasema vita vya Goma vilisababisha vifo vya takriban watu zaidi ya 3,000. Chanzo cha kijasusi kinathibitisha kuongezeka kwa vifo vya wanajeshi wa Rwanda. Tumekuwa tukipokea ripoti zinazoongezeka za majeruhi katika hospitali za kijeshi na maeneo ya mazishi, wanasema. Chanzo cha kijeshi kinaongeza kuwa uwezo wa jeshi la Kongo na utumiaji mzuri wa ndege zisizokuwa na rubani na anga ungeua watu wengi. Sishangai kuona ongezeko la makaburi unapokuwa na ndege zinazorusha mabomu kwa wanajeshi, inagharimu maisha mengi, wanasema. Ingawa maelfu ya wanajeshi wa Rwanda pia wametumwa nchini Msumbiji na Jamhuri ya Afrika ya Kati, duru zinasema vifo vya wanajeshi wa Rwanda katika majimbo hayo ni wachache tu. Wataalamu wa Umoja wa Mataifa walikadiria mwezi Disemba kwamba hadi wanajeshi 4,000 wa Rwanda walikuwa uwanjani nchini DRC, lakini vyanzo vya kijasusi vinaamini kuwa idadi hiyo ni kubwa zaidi, pengine zaidi ya wanajeshi 7,000 wa Rwanda. Familia za Rwanda zilizofuatwa na The Guardian ili kutoa maoni yao kuhusu mzozo huo hazingetoa maoni yoyote kuhusu kupotea kwa watoto wao. Hata hivyo, Mnyarwanda aliye uhamishoni barani Ulaya alisema walikuwa wamezungumza na familia mbili katika wiki iliyopita ambao walikuwa wamepoteza watoto wa kiume katika mapigano hayo. Walisema kuwa mazishi yaliyopangwa na wanajeshi yalikuwa yakifanywa haraka sana kuliko kawaida. Inatokea haraka sana. Marafiki wa familia hawapati kumwona marehemu kama ilivyo kawaida katika tamaduni zetu, wanasema, na kuongeza kuwa familia hazikuambiwa jinsi mtoto wao alivyokufa, lakini tu kwenye uwanja wa vita. Ngabo ambaye yuko uhamishoni nchini Ufaransa anaongeza, nimechapisha notisi nyingi sana za mazishi ya wanajeshi wa Rwanda waliouawa nchini Kongo. Familia zinaomboleza, zina hasira, anasema. Wengine waliitwa na wana wao ambao walisema tunaenda Kongo kesho, mniombee. Wengine hata hawakujua wana wao wametumwa kupigana huko Kongo walipopigiwa simu na kuwaambia waende Kanombe kuchukua maiti. Ingawa Rwanda imekuwa ikisema vibaya kuhusu majeruhi katika mpaka wake wa magharibi, Paul Kagame alirejelea vifo vya wanajeshi wa Rwanda katika hotuba yake ya hivi majuzi ya mwisho wa mwaka na kuahidi familia kwamba zabibu zao hazitakuwa bure. Chanzo cha kidiplomasia kinasema Maoni yake yalionyesha kiwango cha majeruhi kinakuwa suala halisi. Serikali ya Rwanda imetafutwa ili kutoa maoni yake, lakini bado mengi yanafichwa kuhusu kinachoendelea katika ardhi ya DRC, lakini pia wanajeshi wa Rwanda kuuawa wakiwa katika vita huko Kongo, na rais wa Rwanda Paul Kagame amekuwa akikanusha uwepo wa vikosi vya Rwanda katika ardhi ya DRC. Tuachie maoni yako, lakini mengi zaidi tutazidi kukuhabarisha kuhusu mzozo huu na kile ambacho kinaendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini pia matokeo ya mkutano uliofanyika Dar es Salaam, Tanzania, wa marais wa SADC na EAC ambao wamehudhuria kujadili kutafuta suluhu ya kudumu katika mzozo wa DR Congo. Tuachie maoni yako na endelea kuwa karibu nasi kwa habari mbalimbali.